Hujambo na karibu sana katika ripoti ya muda huu. Shambulio la Ukraine katika eneo la Lugansk iliyokaliwa limesababisha kutokea kwa moto katika kiwanda kilichotumika kutengeneza na kuhifadhi vifaa vya kijeshi vya Urusi. Gavana wa mkoa huo wa kuitwa Artem Lysohor amethibitisha hivyo juu ya taarifa ya shambulio hilo la jeshi la Ukraine katika kiwanda hicho huko nchini Urusi, ambapo kiwanda hicho cha 100 kilikumbwa na madhara kutokana na kazi duni ya ulinzi wa hewa, Lysohor alisema, huku picha za moshi zikionekana juu ya kituo hicho. Lugansk, mji uliotwaliwa na Urusi tangu mwaka 2014, umekuwa chini ya migomo ya mara kwa mara ya Ukraine wakati wa vita kamili. Mamlaka za uvamizi wa Urusi zilidai ya kuwa makombora takriban 12 ya Magharibi huenda pia yakawa aina ya ATACMS 8 zilizotengenezwa na Marekani. Makombora mengine manne ya kivuli cha dhoruba ya Uingereza yalitumiwa katika shambulio hilo ambalo limefanyika katika kiwanda hicho huko Lugansk nchini Urusi, ambapo makombora manne yalipigwa risasi kwa njia ya ulinzi yakikaribia katika mji huo, aliandika hivyo Leonid Pasechnik kupitia jukwaa la kijamii la Telegram. Wakati vifusi vilivyoanguka vimetokea tu nyasi kavu zikishika moto, maghala yenye matenki ya mafuta na maeneo ya makazi pia yalikumbwa na shambulio hilo, Pasechnik aliongeza hivyo. Ambapo pia kuhusu matokeo kamili ya mashambulizi yaliyoripotiwa yatazidi kutolewa zaidi kadri pia namna ambavyo pia ripoti zitazidi kutoka juu ya taarifa ama juu ya shambulio katika eneo hilo. Jeshi la Ukraini bado halijazungumza kuhusu habari hizo, yani kwamba bado halijathibitisha zilizoibuka siku hiyo, ambapo pia Ukraini hatimaye ilikiri kupokea kundi la kwanza la ndege za kivita aina ya F-16 kutoka kwa washirika wake na kudai ya kwamba tayari zimeanza kutumika kwa ajili ya kujilinda zaidi na anga yake katika nchi hiyo. Tangazo hilo la ndege hiyo ya magharibi lilitanguliwa na mlolongo wa mafanikio ya mashambulizi ya Ukraini dhidi ya mali ya thamani ya kijeshi ya Urusi ikiwemo uwanja wa ndege wa Morozovsk mjini Rostov Oblast na manowari ya Rostov on Don katika eneo linalokaliwa la Crimea katika nchi hiyo ya Urusi. Taarifa zingine zaidi siku ya leo ya Agasti 5, hakikisha tu unaitembelea muda wote JMTV pia kufahamu mengi zaidi ambayo yatakuwa yanajiri katika uwanja mzozo baina mwa Urusi pamoja na nchi ya Ukraine. Kumbuka pia kubonyeza neno subscribe, pia ripoti zingine zaidi uweze kuzipata kwa muda mwafaka kabisa pindi tu ambapo tunakuwa tumezipandisha rasmi katika chaneli yako pendwa ya JMTV.